Bwana, karibu sana bwana kwenye Ishi Kismart. Tunaishije leo?
Shukrani. Leo niko na watumiaji wa iOS, kwa maana ya hao watumiaji wa iPhone simu, na nataka kuwapa tips chache za kuwarahisishia wanapokuwa wanatumia simu zao, kwa sababu asilimia kubwa wengi wananunua wanapenda tu kamera, yani wanachojua ni kamera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ziko features mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia ili kurahisisha matumizi yako.
Ndio.
Feature ya kwanza zile simu nyuma kwenye ile cover ya simu ile kuna kile kijinembo cha Apple kipo pale kama kimechorwa. Kile kinembo jamani ni button.
Okay.
Kile kinembo ni button, unaweza kabisa ukaitumia. Unafungua kwenye settings kwenye simu yako, unafungua accessibility, unafungua touch, alafu tafuta sehemu imeandikwa back tap.
Ndio.
Ukikuta sehemu imeandikwa back tap, ukifungua utaseti pale, labda ukikigusa kile kibutton nyuma mara mbili, labda ufungue kamera au uwashe tochi au upige screenshot au ufanye chochote.
Yeah.
Kwa kile kitunda kilichochorwa pale nyuma sio tu kitunda, ile ni button.
Okay.
Lakini pia shortcut nyingine, unapokuwa una scroll kwenye simu yako hizi za Apple, kama umeshuka chini sana, labda unataka kupanda juu kwa haraka, huna haja ya kuscroll tena kupanda juu.
Ndio.
Tap tu ile sehemu ya saa, kwa sababu zile zilivyo kushoto inakaa saa, alafu kulia ni network.
Yeah.
Iguse ile sehemu ya saa, ukigusa ile sehemu ya saa itapanda juu haraka, yenyewe inafika mpaka inafika kule juu.
Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho au feature nyingine ambayo watu pia hawaitumii sana, sijui kwa sababu hawaifahamu, inaitwa focus.
Ndio.
Ukifungua setting utakutana na feature inaitwa focus, ambapo pale ndani kazi ile inachofanya pale ndani ni una set wewe mode ambayo unataka kutumia.
Focus. Okay.
Unaweza ukaweka simu yako wewe, labda wewe unakupigia watu watano tu, yaani wewe unapatikana kwa watu watano tu, wengine hawakupati.
Yeah.
Unaona? Na imewekwa pale ili kuweza ku capture attention yako wewe.
Ndio.
Kwa sababu watu unaweza kuwa unafanya kitu, simu yako inaita, mara notification hii imeingia, hii imeingia, kwa hiyo inakudistract.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kuset, ukaamua labda kuweka DND kwa maana do not disturb, ukaset tena focus yako wewe mwenyewe nyingine, labda ukasema hii mimi naweka ndio napokea message za watu hawa hapa priority basi, na simu hizi hapa basi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa na simu hapo inawaka fresh na mtu uko naye hapa na hapa na anakupigia na hakupati kwa sababu umeamua kuweka mode hiyo.
Okay.
Lakini pia feature nyingine ambayo ni helpful ni feature ya kutengeneza stickers.
Ndio.
Hizi simu jamani zinaweza kutengeneza sticker, huna haja ya kudownload sijui application ya sticker au nini. Ukifungua tu gallery yako, picha ambayo umependa unataka iwe sticker, ukihold kuna namna ina glow, inawaka fulani hivi.
Ndio.
Mm.
Ukihold inatokea option ya copy, add to sticker na nini. Ukipiga pale add to sticker unatengeneza kuwa sticker. Japo tuwe makini kwa sababu tabia ya kutumia tumia picha za watu kuwa sticker inaweza kukupeleka sehemu mbaya.
Ndio.
Picha ni personal data ya mtu.
Ndio.
Kwa kuwa makini na sticker ambayo unaitengeneza. Yeah. Lakini pia feature nyingine ni feature ya measure. Hizi simu hazina haja ya kuwa na, yani unaweza ukapima vitu.
Ndio.
Kama wewe ni fundi labda unaweza kabisa ukapima umbali kutoka hapa mpaka hapa, umbali wa mbao au nini. Kuna app inaitwa Measure.
Ndio.
Wengi hawajui hata jinsi ya kuitumia, lakini ukifungua na kufungulia kama kamera ya simu, unapima kabisa kutoka hapa mpaka hapa ni mita ngapi au sentimita ngapi.
Ndio.
Lakini pia hata kwa wale wajenzi kupima ile equilibrium, ule usawa ule, unaweza ukaweka simu ile app ya Measure, kuna sehemu ya kupima urefu na kuna sehemu ya kupima equilibrium.
Mhm.
Equilibrium.
Lakini pia feature nyingine ni feature ya kuscan documents.
Yeah.
Hauhitaji kudownload application ya scanner labda au nini, no. Ukifungua tu application yako ya files, ukaenda ile sehemu ya option, kuna option pale ya kuscan document.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kutumia tu simu yako, unaweza tu ukascan document vizuri, ukageuza ikawa PDF, ukatuma, ukaendelea na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni tips chache au ni features chache ambazo zipo kwenye hizi simu, wengi hawazifahamu kwa sababu wengi wakizinunua waga cha kwanza ni kamera.
Yeah. Okay.
Wanakimbiaga kwenye kamera, safi, maisha yameisha hapo.